Bwana, huenda tukatakiwa kusubiri mpaka katikati ya mwaka unaokuja kabla pengine hatujaanza kuona mwanzo wa rasmi wa ujenzi wa uwanja wa Young Africans katika eneo la Jangwani. Inafahamika kwamba kuna hekari 57 ambazo Young Africans tayari wanazo. Kuna hati ya kile kiwanja ambayo wametoka kupewa na serikali hivi karibuni katika siku yao ya mwananchi walipokuwa wanacheza ule mchezo. Kabla ya kucheza dhidi ya Bandari, tuliona makabidhiano ambayo yalifanyika baina ya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na waziri mwenye dhamana husika ambaye aliamua kukabidhi ile hati ambayo ilikuwa inahalalisha Young Africans kuendelea na mchakato wa ujenzi wa kiwanja chao ambacho kinaakisiwa kuwa kitachukua takriban watu 20,000 katikati ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Twiga na Jangwani. Sasa nini kinaendelea? Maana unajua pengine sisi watu wamekaa wanajiuliza vipi, mbona kimya na kila kitu. Ukweli ni kwamba hata baada ya kuwa Young Africans wamekabidhiwa ile hati na serikali, bado inabidi kuna baadhi ya vitu wavikamilishe kwanza, kisha ndo utaratibu ama buldoza la kwanza linaloanza kusimika chochote kama sehemu ya ujenzi wa kuanzia wa uwanja pengine liweze kuonekana katika ardhi ambayo tayari Young Africans wamepata ruhusa ya kuijengea uwanja wao. Na ukweli ni kwamba hivi sasa Young Africans wako katika hatua tunaiita pre-construction planning time. Huu ni muda ambao kabla ujenzi wenyewe wa kiwanja haujaanza, kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi Young Africans kwanza wavikamilishe. Kuna vitu viwili. Cha kwanza tunasema architectural na engineering designs. Architectural designs na engineering planning, yani kwamba sasa muonekano wa kiwanja utakuwa vipi, utaratibu wa ujenzi utakuwa vipi. Hapo manake sasa hivi wahandisi wanafanya kazi yao tayari, watu wa kuchora ramani ndo wanaanza. Kwa uchache sasa hivi unaangalia uwezekano wa kwamba kuna 3D pengine zinaandaliwa, 3D structures na kila kitu, pengine wanaakisi gharama tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa zinahitajika, kwa sababu mashabiki wao wanachosubiri kuona ni uwanja wa watu 20,000 tu ukiwa umedondoshwa pale na GSM pap. Lakini ukweli ni kwamba Hersi GSM mipango yao ni kujenga zaidi tu ya kiwanja. Kuna maarifa ya kutaka kujengwa hoteli pale, kuna uwanja wa timu za vijana unahusika hapo. Kwa hiyo ni almost kama complex, mpaka sehemu za kufanyia biashara zitakuwepo katika hicho kiwanja ambacho Young Africans wamekichukua kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wao mpya. Kwa hiyo sio tu kiwanja, ni kwa sababu tu mashabiki wao wanachosubiri kwa hamu ni sehemu ambayo watakwenda kuwashuhudia wachezaji ambao wanapenda kuwaona kila wiki, lakini ukweli ni kwamba mkakati wa kinachoenda kujengwa pale ni zaidi tu ya uwanja ambao utakuwa unabeba mashabiki. Mpango mpaka wa kujenga hoteli upo katika lile eneo ambalo Young Africans tayari wamepata kibali cha kulitumia, lakini utaratibu ambao unaendelea hivi sasa ni kwamba kwanza architectural design na engineering plan ndo zinaendelea, kwamba hiyo complex ambayo Yanga wanataka kuijenga ionekane vipi. Na ukweli ni kwamba mchoro ama ramani wa kitu kikubwa kama hichi ambacho Yanga wanajaribu kukifanya unaweza ukachukua miezi kadhaa, pengine hata miezi mitatu, minne, mitano, inawezekana kabisa. Then baada ya hapo, hilo la kwanza, manake tayari hapo mpate kwanza muonekano wa kimakaratasi, architectural figure ya kile ambacho Yanga wanataka kukitengeneza. Wahandisi wao washaingiza macho yao hapo, wajue namna hicho kitu kinavyotakiwa kisimame kulingana na taaluma yao. Kisha baada ya hapo unakwenda kumtafuta contractor, kwa maana huyu ambaye atakwenda kusimamia tenda ya huo uwanja ambao Young Africans wanapanga kuujenga. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa sana ndo vinaendelea wakati huu ambao pengine Young Africans mashabiki wanaona ni kama vile wameshapewa hiyo hati, kwa nini hakuna ambacho kinatajwa, kwa nini hakuna ambacho kinasemwa? Lakini ukweli ni kwamba kuna baadhi ya mambo inabidi yaendelee kwanza, kuna baadhi ya mambo yapangwe, apatikane contractor, then mwisho wa siku ma architectural designers wafanye kazi yao, wahandisi wafanye kazi yao, kisha ndo utakuja kuanza kuona kama ni kijiko au kama ni bulldozer ndo linaingia na kwenda kusimika foundation kwa ajili ya complex ambayo Young Africans wanajaribu kuitengeneza. Sasa hivi vitu ambavyo nimevitaja vina uwezo wa kuchukua hata takriban mwaka mzima. Kwa hiyo usije ukashangaa pengine mpaka mwishoni mwa msimu kwa uchache sana ndo pengine hata ukaanza kuona dalili ya kiwanja kujengwa Au hata mazungumzo pengine kuhusu muafaka wa uwanja wa Young Africans kuanza kujengwa. Lakini uhalisia ni kwamba ujenzi wa uwanja rasmi, yani kwamba ule uwanja kuanza hasa kujengwa, pengine ni kitu ambacho kinaweza kikaanza kutarajiwa pengine kuanzia katikati ya mwaka unaokuja kwa uchache, au hata mwisho wa mwaka unaokuja, kwa maana ya mwanzo wa mwaka 2027. Na kimakadirio inawezekana hii ikawa ni project ya kufika mpaka pengine 2029, inawezekana kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitachukua muda, lakini ukimya ambao unaendelea ni kwa sababu kuna mipango mingine ambayo viongozi wa Young Africans wanaifanya kwanza. Kupewa tu hati peke yake haimaanishi kwamba siku ya pili, wiki ya pili ujenzi utaanza. Pengine ndivyo ambavyo watu waliambiwa kwamba bwana, tushapata hati, ndani ya wiki mbili mtaanza labda kuona kuna ujenzi unaendelea na vitu kama hivyo, lakini kiuhalisia ujenzi hauwezi kuanza ndani ya wiki mbili kama ambavyo pengine ilibainishwa, kwa sababu kuna mambo inabidi yapangwe. Muonekano wa hicho ambacho Yanga wanataka kukitengeneza kwenye kile kiwanja ni lazima uandaliwe, na hicho ni kitu ambacho kinachukua muda. Umemaliza hapo, lazima umtafute contractor ambaye atasimamia huo ujenzi. Ni kitu ambacho pia kinachukua muda wake na sio muda mdogo. Kwa hiyo kwa uchache hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikauvuta ujenzi huu walau kwa muda wa msimu mmoja kwa uchache, au hata mwisho wa mwaka unaokuja. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwenye upande wa ujenzi wa kiwanja ambacho Young Africans wanataka kukitengeneza. Ni mchakato. Kutengeneza kiwanja haijawahi kuwa kazi ya kulala na kuamka tu ukakuta tayari kitu kipo tayari. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ni kitu ambacho kitachukua muda, lakini Young Africans wameonyesha nia hiyo wanayo, na ndio maana hivi sasa mpaka hati wamekwenda kuhakikisha wanakamilisha kuitia mikononi mwao, lakini taratibu zingine zinapaswa kwanza kuendelezwa na kukamilishwa kabla msingi rasmi wa complex ambayo Young Africans wanajaribu kuijenga haujaanza kuonekana na kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi na viongozi wa klabu hiyo.